Kimsingi ni kama mlivyoona waandishi wa habari, hao ni watumishi wa halmashauri ya Ushetu waliokuwa watumishi wa halmashauri ya Ushetu, na hati yao ya mashtaka ni ya uhujumu uchumi, ambapo wanashtakiwa na makosa 7 wote kwa ujumla, lakini aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu yeye anashtakiwa kwa makosa, ana makosa mangapi? Ana makosa manne, nayo ni ya matumizi mabaya ya madaraka, na wengine watumishi wanashtakiwa kwa makosa ya kusababishia hasara mamlaka na uzembe, kushindwa kuzuia kosa kufanyika. Kilichosababisha wakose dhamana ni kwamba hawajaweza kukidhi masharti ya dhamana. Masharti ya dhamana yaliyowekwa ni kwamba kila mmoja awe na wadhamini watatu, ambapo wawe na barua za waajiri wao kuwatambulisha mahakamani waweze kuwadhamini wale, ambapo kama mlivyoona hakuna hata mmoja aliyekuwa amekidhi masharti hayo. Lakini kesi hii itakuja tena mahakamani siku ya Jumanne tarehe 17, ambapo ni kwa ajili ya hoja za awali, kwa sababu kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo kesi itaanza kusomwa hoja za awali tarehe 17 ya mwezi huu. Na washtakiwa waliokuwepo mahakamani leo ni 5, ambapo washtakiwa wawili hawajaweza kufika kwa wakati, lakini wakifika nao tutawapandisha mahakamani kwa muda wowote watakapokuwa wamefika, ambapo washtakiwa hao ni Michael Agustino Matomora aliyekuwa amefika, wa pili ni Sungwa Sawa Mkenya aliyefika, mwingine ni Shile Jonathan Ndegeleke, mwingine ni Pastori Ekobadi Kayaga, na wa mwisho aliyefika watano ni Frank Ronald Gordon.